Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo na nakukaribisha katika kipindi hiki unachokipenda sana, na sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinakufikia hapo kupitia mtandao mzuri sana wa Nezam International Media. Jina la Bwana libarikiwe. Na kabla ya kuendelea na kipindi hiki, hebu tulia tuombe. Tuna kipindi kizuri sana ambacho Mungu ametupa, somo zuri sana ambacho Mungu ametupa mbele yetu. Tulia tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. U Mungu kweli, u Mungu usiyebadilika, u Mungu usiyebadilishwa, Mungu mwenye nguvu zote na uwezo wote na mamlaka yote. Asante sana kwa siku hii ya leo ambao umetupa tuweze kukaa miguuni pako na kusikiliza na kujifunza neno lako. Naomba Mungu Roho Mtakatifu unene nasi, nasi tuko tayari kukusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Mpendwa, katika siku hii ya leo kuna kichwa kizuri, somo zuri ambalo Mungu ametupa. Sio somo la kawaida, sio somo ambalo utalisikia likifundishwa mahali mahali. Ni somo zuri, na nakusihi katika jina la Yesu, kwa dakika hizi chache, hebu baki pamoja na mimi tujifunze kupitia neno la Mungu. Na kichwa kinasema mpende adui yako, mpende adui yako. Kuna mtu ambaye hana adui? Sijui. Watu wengi wana maadui. Kuna adui ambaye alikukosea jana, alikukosea juzi, alikukosea ukiwa mtoto mdogo, alikukosea ukiwa shuleni, alikukosea ukiwa kazini. Watu wana maadui. Mtu ambaye unasema huyu siwezi kumsamehe, huyu siwezi kutembea naye, huyu siwezi kuishi naye, huyu siwezi kufanya naye kazi. Kuna watu ambao umewatenga na kuwaona kama huyu ni adui yangu. Unajua hili neno adui limeandikwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, lakini kilichonishangaza ni jinsi ambavyo limeandikwa mara nyingi katika Biblia kuliko rafiki. Yaani adui imeandikwa mara nyingi kuliko rafiki kwenye Biblia. Na nataka uangalie hiki kitu ushangae kidogo. Katika Agano la Kale neno adui limeandikwa mara 90. Mara 90. Katika Agano Jipya imeandikwa mara 17 adui. Kwa hiyo katika Biblia imeandikwa mara 107 adui. Lakini maadui maana yake zaidi ya mmoja. Katika Agano la Kale imeandikwa, Agano la Kale na Agano Jipya imeandikwa mara 270 maadui. Lakini utashangaa katika Agano la Kale mara 251 imeandikwa maadui, kwenye Agano Jipya mara 19 tu. Kwa hiyo unaona maadui wametajwa zaidi kwenye Agano la Kale. Lakini hebu fikiri habari ya rafiki, imeandikwa mara 53 tu. 53 katika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale imeandikwa mara 38, kwenye Agano Jipya imeandikwa mara 15 tu. Lakini marafiki, kama kule tulivyosema, maadui imeandikwa mara 270, lakini marafiki kwenye Biblia imeandikwa mara 49 tu. Biblia nzima. Agano la Kale imeandika mara 31, Agano Jipya mara 18. Kwa hiyo unaona hili neno maadui na adui imeandikwa mara nyingi zaidi katika Biblia kuliko rafiki na urafiki. Mara ya kwanza unaposoma habari ya urafiki, unaposoma habari ya adui imeandikwa katika kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo kitabu chote cha Mwanzo hakina neno adui, lakini kwenye kitabu cha Kutoka tunasoma habari za adui. Kutoka 15 mstari wa 5 na wa 9 tunasoma adui, lakini hao maadui ni wale wa Misri waliokuwa wanafuatilia jeshi, waliokuwa wanafuatilia wana wa Israeli, waliokuwa wanavuka sasa kutoka Misri kwenda kuanza safari yao kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo hawa wanaitwa maadui, na hao maadui Bwana ndiye aliyewashinda, Bwana ndiye aliyewapigania. Kwa hiyo ndio tunaona neno hili adui linatajwa kwa mara ya kwanza katika Biblia. Sasa mara nyingi hili neno adui limetajwa likitaja watu, na nataka niangalie tu Agano Jipya kwa kifupi. Katika Agano Jipya imetaja habari ya uadui na watu mara 4 tu.
Uadui na watu mara 4. Mara ya kwanza hii nitakayosoma baadaye, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43, anayesema mpende adui yako, hiyo imetajwa. Lakini kwenye Warumi mlango wa 12, na hii nitaisoma baadaye, imetaja adui yako akiwa na njaa mlishe, nitaisoma baadaye. Lakini kwenye kitabu cha Wagalatia, na hapa napita tu uweze kupata nini ninachotaka kusema. Katika Wagalatia mlango wa 4, Paulo anasema jamani, nimewahubiri ukweli wote, mnanifanya adui kwa sababu ninawahubiri ukweli wote. Na katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 15 anasema yule mtu ambaye hataki kwenda sawasawa na neno la Mungu, hataki kuishi sawasawa na neno la Mungu, tusimfanye adui. Lakini mara 5 neno adui limemtaja shetani kwenye Agano Jipya, na mara moja imetaja adui anayeitwa kifo. Kwa hiyo kuna adui mwanadamu, kuna adui shetani na kuna adui kifo. Sasa tusome neno kama nilivyosema, tutasoma neno. Nitasoma neno kutoka kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 5, na nitasoma habari ndefu kidogo kuanzia mstari wa 43. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa hiyo walisikia hivyo katika Agano Jipya. Yesu Kristo anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu. Neno hili linakuja kwa uzito, haseme ikiwezekana mwapende, wakiomba msamaha mwapende, wakibadilika mwapende. Sasa hapana, wapendeni adui zenu. Hii ni amri. Tena anasema waombeeni wanao waudhi, sio ikiwezekana mwaombee, hapana, waombeeni wanao waudhi, mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo hapa kuna mkazo, anasema tuwapende adui zetu, tuwaombee wale wanaotuudhi. Pendwa, hili sio jambo rahisi, ni jambo gumu kweli kweli. Tunaposema kupenda, kumpenda adui, nini maana ya kupenda? Mara nyingine nimeweka neno kupenda katika maneno rahisi. Kupenda ni kumtendea mtu au kumsemea mtu mwingine, yani mwenzako, kumtendea au kumsemea neno lililo zuri, lililo bora, lililo la thamani. Kama unamtendea kitu, unamtendea kitu kizuri, kilicho bora, kilicho cha thamani. Kama unamsema, unamsemea jambo bora, jambo zuri, jambo la thamani. Ndio maana ya kupenda. Katika kitabu cha Biblia, Mathayo mlango wa 7 mstari wa 12 anafafanua kitu kingine, anasema basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, yale mnayotaka mtendewe na watu, wakupende, wakusifu, wakusaidie, wakuombee baraka, yale unayotaka kutendewa na watu, anasema nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kwa hiyo lile unalotaka utendewe na watu, unataka nini adui yako akipate? Unataka apigwe? Unataka aishiwe? Unataka afukuzwe kazi? Unataka afanye nini? Adhalilike? Unataka nini? Kwa hiyo lile unalotaka wewe utendewe, basi ukubali na mwenzako atendewe. Lakini upande wa pili unasema lile ambalo unataka mwenzako atendewe, kama unataka apigwe, aibike, ateseke, aishiwe, sijui afanye nini, na wewe yakupate hayo hayo. Tuko pamoja? Kwa hiyo nataka uone hicho kitu ambacho Biblia inatufundisha hapa. Lakini mpendwa, nachotaka kusema, nakumbuka mfano mmoja unaingia tu kichwani wa yule mtu aliyekuwa na adui, alafu akapewa zawadi, akamwambia nitakupa zawadi nono kabisa, lakini kuna sharti kwamba kile unachotaka nikupe wewe nitampa na adui yako mara mbili. Kile unachotaka nikupe wewe nitampa adui yako mara mbili. Na yule mtu akafikiria, sasa niombe nini? Kwa hiyo mwishoni akaomba, mimi nitoboe jicho moja. Akajua kama ukinitoboa moja, basi adui yangu atatobolewa yote mawili. Yaani chuki na hasira, ukorofi, kulipa kisasi, watu wamejaa nayo ndani. Na mimi nataka nikuulize mpendwa msikilizaji unaonisikiliza leo, wewe unafanya nini kwa adui zako? Unawaombea nini adui zako? Unawatakia nini adui zako? Wale waliokufanyia mambo mabaya, waliokusema mambo mabaya, waliokufitini, waliosababisha ukafukuzwa kazi, wale waliombaka binti yako, waliokuibia, waliokufanyia uchafu wa kila aina, umewatakia nini na unangoja nini kiwatokee hao watu? Kuna mahali pengine unaombea labda apate ajali, na unasikia amepata ajali, amevunjika mguu, na unaposikia hiyo habari unafurahi, unasema na bado, na bado. Maana yake bado unamtakia mambo mabaya tu yaendelee kutokea katika maisha yake. Lakini sikiliza nyimbo za leo zinazoongea habari za adui.
Wangapi ambao wanasema muombee adui afanikiwe? Wanasema muombee adui yako ili wewe uendelee kufanikiwa, yeye akutazame ukiwa unafanikiwa. Watu wameombea maadui mambo mabaya tu. Je, ndivyo Biblia inavyotuambia? Hapana. Katika somo tulilosoma anasema mambo machache hapa. Jambo la kwanza anasema mpende adui yako. Maana yake mfanyie jambo jema lililo bora la thamani. Mtendee jambo jema lililo bora la thamani. Ndio maana yake mpende. Na unaweza kupenda, huwezi kupenda kwa maneno tu, unapenda kwa matendo. Unaweza kumwambia mtu nakupenda, lakini kama hakuna matendo yanayothibitisha kwamba una jambo zuri jema la thamani unalomtakia huyo mtu, upendo wako ni wa mdomo tu. Huu ni ule wa kumalizia simu, love you, love you, love you, love you. Hapana, hatuongei hicho kitu. Ni upendo unaotakiwa kutoa, lakini kutoa kilicho bora zaidi. Jambo la pili analosema kwenye somo tulilosoma la Mathayo ni kuwaombea. Wapendwa, ni kuwaombea mema, kuwaombea mafanikio, kuwaombea baraka, kuwaombea ushindi, kuwaombea promotion, kuwaombea wafanikiwe katika maisha yao, watoto wao wafanikiwe, ndugu zao wafanikiwe, biashara zao zifanikiwe. Kuwaombea mema, sio kuwaombea wapigwe, waishiwe, walaaniwe. Hapana, hapana, hapana. Biblia haitufundishi hivyo. Anataka tuongee zaidi habari ya Agano Jipya. Unajua kuna watu wanaoangalia zile sala za Daudi akiwa na adui wanaomfuata, wanaotaka kumpiga, adui wa kijeshi waliokuwa wanamfuata, anasema waaibishwe, wafedheheshwe. Ndugu mpendwa, maadui tunaoongea leo ni wale waliokufanyia jambo baya tu fulani na fulani ambalo unalihesabu leo. Nataka nikwambie, lazima uwaombee baraka. Yesu alituombea na tutaangalia habari za Yesu baadaye kidogo. Lakini anasema mkifanya hivyo, kuwaombea wale wanaowaudhi, mtakuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Haya maneno ni mazito sana. Nini maana yake? Maana yake Yesu Kristo anamimina tabia yake ya uungu ndani yetu. Na ndio maana mwanadamu wa kwanza aliumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mungu anaimimina tabia yake ndani yetu, tabia ya upendo, tabia ya kusamehe, tabia ya utakatifu, anaimimina ndani yetu. Na Biblia inasema hili ni tunda la Roho, kitu kinachozaliwa ndani yako, sio kwa jitihada zako, sio kwa nguvu zako, ni Mungu anamimina hiyo tabia yake ndani ya moyo wako leo leo, kama bado alikuwa hajaimimina. Na moja ya tabia ya Mungu ni hiyo, kusamehe na kupenda. Hapa anasema ukipenda unadhihirisha kwamba hiyo tabia imezaliwa ndani yako, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Anasema utakuwa mwana wa Mungu. Lakini kama huna hiyo tabia ya kupenda adui, maana yake huko ndani yako una kitu kingine. Wanafunzi walipotaka kuagiza moto kuangamiza Samaria, unakumbuka Yesu aliwaambia hamjui ni roho ya namna gani iliyo ndani yenu. Huko ndani kuna roho nyingine ambayo haitokani na Mungu, roho ya kuangamiza, roho ya kuua, roho ya kuleta maafa. Hiyo roho haitokani na Mungu. Biblia inasema mimi nilikuja kutafuta kilichopotea, mimi nimekuja kwa ajili ya aliyekuwa mgonjwa, mimi nimekuja kuokoa na sio kuharibu. Yesu ni Mwokozi, sio muuaji, sio mwangamizaji. Kwa hiyo ukiona unakuwa na roho ya kuangamiza tu, kila ukiomba ni kuangamiza, ni kuua, ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuaibisha, ni kudhalilisha, nataka nikwambie huko ndani yako kuna roho nyingine, hata kama unasema Bwana asifiwe. Huko ndani yako kuna roho nyingine, hata kama unakwenda kwenye kanisa lolote lile. Huko ndani yako kuna roho nyingine, hata kama unasema kwamba hapana, ni Bwana anakuongoza. Roho ya kuangamiza haitokani na Mungu. Hapa tunatakiwa tuwe na roho tofauti, roho inayosamehe, roho inayopenda hata yule ambaye hapendeki, katika jina la Yesu. Hapa anasema ukifanya hivyo utakuwa ni ushahidi kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sasa wapendwa, nataka tuende hatua nyingine zaidi. Tuangalie Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa pale msalabani, watu wanamdharau, wanamdhihaki, wamemchoma misumari kwenye miguu, kwenye mikono, ametandikwa ile mijeledi. Wanasema kama kuna laana iwe juu yetu na watoto wetu na vijukuu wetu. Yesu anawatazama katika Luka mlango wa 23, Luka 23 mstari wa 34. Yesu anawatazama anasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ni kweli hawajui, wanajua.
Lakini Yesu anaona mioyo migumu ya watu wasiotaka kutubu, wasiotaka kugeuka, bado wana chuki, wana hasira. Yesu anawatazama na kusema, Baba, uwasamehe. Wapendwa, huu unatakiwa moyo wa Mkristo, kwamba Mungu anapomimina Roho wake ndani yako na kuweka zile tabia za kimungu ndani yako, anataka usamehe pasipofaa kusamehe, anataka usamehe pale ambapo una sababu ya kutosamehe, anataka usamehe pale ambapo hakuna sababu yoyote ya kusamehe, anataka upende pasipopendeka, anataka upende ambapo hata wapokee upendo wako, anataka upende mahali ambapo ukipenda wanakufukuza. Ndio, penda tu, penda tu, penda tu, samehe tu, samehe tu, samehe tu, kwa sababu ndio tabia ya baba yako aliyeweka ndani ya moyo wako. Sema amen. Mahali pengine inabidi utoe machozi unapotaka kusamehe. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 7 tunasoma habari ya Stefano. Hii ni habari ndefu kabisa. Stefano anapigwa kwa mawe kwa kosa asilokuwa nalo, anapigwa kwa mawe hadi anakufa. Mstari wa 60 Biblia inasema huyu Stefano akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, analia akisemaje? Baba, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Bwana, usiwahesabie dhambi. Nini? Hawa watu wanakupiga kwa mawe, wanakuua, huna hatia, hujakosa. Kwa nini wakuue? Ingekuwa wewe ungesemaje? Bwana wapige kwa upofu, Bwana wapige kwa ukoma, Bwana wapige kwa tetemeko, Bwana fungua shimo wazame wote, wajue yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uwezo. Ndio nisife peke yangu. Stefano anasema hapana, Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Na unajua ndio habari tunayosoma, akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu aliyekuwa amemjaa anasamehe, anapenda hata mahali ambapo hapapendeki. Nataka nikuulize swali, mpendwa msikilizaji wangu. Je, wewe unaweza? Ni kitu gani ambacho kiko ndani yako leo ambacho umeshindwa kusamehe? Unaona haiwezekani kabisa. Hapana, unataka kusamehe, unaona hapana, alifanya mno makusudi, alifanya mara nyingi, alirudia tena. Hapana, nataka nikwambie hakuna uchungu na maumivu yaliyokuwa makali kama ya Bwana Yesu msalabani. Hakuna machungu ambayo yalikuwa juu ya mwili wa mwanadamu kama mawe yaliyokuwa yanaanguka kwa Stefano. Lakini wote walisamehe, wote waliachilia. Kuna mfano mmoja katika Agano la Kale, na niupitie huo mara moja kwa haraka tu. Huu ni mfano wa Yusufu. Tunamjua Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa na wake wanne na alikuwa na watoto wengi kwa kweli. Watoto wa kiume alikuwa nao 12, na hawa wake zake wanne alimpenda mmoja sana aliyekuwa anaitwa Raheli. Na huyu Raheli alikuwa na watoto wawili, alikuwa na mmoja anaitwa Yusufu na mwingine anaitwa Benjamin. Na hawa baba yao Yakobo aliwapenda na akawapendelea kuliko wale watoto wengine, akanunulia mpaka na nguo nzuri. Wale ndugu wengine wakawachukia, na hasa huyu Yusufu. Kwa hiyo wakamchukia, wakaanza kupanga njama za kumuua, njama za kumwangamiza huyu mdogo wao ambaye anaonekana anapendwa na baba. Unajua, ni fundisho zuri sana katika ndoa leo, kwamba ukileta upendeleo kwa watoto, we mama we baba, ukampenda mtoto mmoja zaidi, ukampa vitu vizuri zaidi kuliko mtoto mwingine, unajenga uadui kati ya watoto, sio kati yako baba na mama. Hapana, uadui unakuwa kati ya watoto, na watoto wanaweza kupeleka kwa wajukuu. Kumbuka habari ya mtoto wa Ibrahimu, Isaka na Rebeka. Ni nini kilichotokea? Uadui ulienda kwa watoto. Esau na Yakobo wakakosana, wakachukiana kwa zaidi ya miaka 20 hawakukutana. Mambo ya kupendelea watoto, mama, baba, acha, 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 nakwambia acha, usiwapendelee kwa wazi wala kwa siri. Sasa hawa wameamua kumuua ndugu yao. Kwa kifupi, wakaenda walikuwa wanachunga ng'ombe au mbuzi huko porini. Huyu kijana akatumwa Yusufu kwenda kuangalia ndugu zake kwa wema tu, labda aliwapelekea na chakula, naendeleaje huko porini. Walipomuona wakasema lazima tumuue. Wakataka kumtumbukiza kwenye kisima, mwishoni wakaishia kumuuza kwa Waishmaeli. Hii habari ni ndefu sana. Huyu Yusufu, uwepo wa Mungu ulienda naye, nguvu za Mungu zilienda pamoja naye. Akaenda utumwani akiwa na nguvu za Mungu, akaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya Farao. Mwanamke akamsingizia, akafungwa. Akiwa gerezani, Bwana akaenda naye huko, akatafsiri ndoto za wafungwa, ndoto za Farao. Kwa kifupi, huyu akaja kuwa kiongozi wa pili wa juu katika ile nchi ya Misri. Tunajua habari hizo. Nini kilichotokea?
Moja ya ndoto alizotafsiri ni njaa ambayo itaikumba nchi baada ya miaka 7, lakini kutakuwa na miaka 7 ya utele na miaka 7 ya njaa. Na akasema watu waweke chakula katika hii miaka 7 ya utele, kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa. Sasa njaa ilikuja mpaka kule ambako alikuwepo, ndugu zake walipokuwepo, wakaja katika nchi ya Yusufu kwa ajili ya kuomba chakula. Kwa kifupi, ndipo mwishoni wakagundua huyu ni Yusufu, yule tuliyemuuza sijui miaka mingapi iliyopita, yule ambaye tulimtenga, yule ambaye tulisema amekufa na tukamdanganya baba kwamba nguo yake hii ameraruliwa na wanyama wakali, na baba alishalala kama matanga ya mtoto wake, kumbe mtoto wake yuko hai. Sasa kwa kifupi wamefika hapo, na nisome hii habari kwa kifupi. Hii ni habari ya mwisho. Habari za Yusufu zimeandikwa tangu kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, yaani ni habari ndefu sana katika Biblia mpaka inafika mlango wa 50, habari ya Yusufu. Sasa nisome mlango wa 50 kuanzia mstari wa 15. Nataka nimalizie kipindi hiki haraka. Inasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, wakasema labda Yusufu atatuchukia, labda kwa sababu alimfanyia mambo mabaya, labda naye atatulipa uovu wetu. Wanajua kuna uovu aliyofanya, baba amekufa, lazima atalipa. Mstari wa 16 unasema wakapeleka watu kwenda kunena na huyu ndugu, akasema baba yako alitoa amri kabla ya kufa akisema, mwambie Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zao kosa lao, yani uwasamehe kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya sana. Twakuomba utuachilie kosa la mtumwa wako. Yusufu akalia. Unajua kuna kitu ambacho unaweza kuambia sasa, akalia sana waliposema naye. Mstari wa 18, nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Mstari wa 19, Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? I like this, napenda haya maneno. Je, mimi ni badala ya Mungu? Mstari wa 20, nanyi kweli mlikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia mema, ili litokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mstari wa 21, na huu nataka niishie hapo sasa. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Kwa hiyo ameamua kwamba licha ya kuwasamehe, nitawalisha ninyi na watoto wenu. Wapendwa, tunaposamehe adui zetu na tunapoonyesha upendo kwao, tunaachilia mambo yote, tunawatendea mema. Kama hapa anawatendea mema adui zake waliomuuza, waliosema amekufa, anasema nitawalisha, nitawapa mahali pa kuishi ninyi na watoto wenu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na labda nimalizie kwa maneno kutoka Warumi. Hii iwe ni kitu chako cha kupeleka nyumbani. Warumi mlango wa 12. Warumi mlango wa 12, nisome kuanzia mstari wa 17. Warumi 12 mstari wa 17. Leo nataka nikwambie, huyo adui yako hebu mweke pale mbele ya uso wako na usikilize tena maneno haya. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 17, msilipe ovu kwa ovu. Adui akikukosea unatamani kulipa ovu, jino kwa jino. Akikuita ng'ombe na wewe unamuita ng'ombe, akikuita nguruwe unamuita nguruwe mweusi, akikupiga shavu hili na wewe unageuza, hugeuzi shavu na wewe unataka kumpiga. Ndivyo tunavyofanya kwa maadui zetu. Hapa anasema usilipe ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mstari wa 18 anasema kama yamkini kwa upande wenu, wewe unayenisikiliza, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Ndio, pamoja na huyo adui yako ukae naye kwa amani. Watu wote ni pamoja na huyo adui yako, watu wote ni pamoja na hayo maadui zako. Mstari wa 19 anatumia neno hili wapenzi. Nalipenda hilo neno wapenzi, ni zaidi ya wapendwa. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, anena Bwana. Sasa hii ni take home yako, hii ni jambo nalotaka uende nalo nyumbani leo. Anasema mstari wa 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe. Hasemi mpelekee chakula, mlishe. Manake husika naye katika mambo ya vyakula. Kama hana chakula, husika naye, mpelekee chakula, mlishe. Akiwa na kiu, mnyweshe. Anasema maana ufanyapo hivyo Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Kwa hiyo ninachotaka kusema wapendwa, ile kusema adui yangu apigwe, adui yangu ayeyuke, hapana. Mlishe, mnyweshe, mtembelee akiwa kifungoni, mtembelee akiwa hospitalini. Kama una nguo mvishe, kama una kitu kizuri mpe, kama unaendesha gari ukikutana naye barabarani mpe lifti, kama hana fedha mpe fedha. Adui yako usishindwe na ubaya kamwe. Mtakie mema, mtakie baraka, mtakie mafanikio, mpende, na yale mambo unayotaka yatendewe kwako, basi ukubali yatokee kwa adui yako. Nataka nikwambie, ukiamua kumpiga adui yako, ukiamua kila wakati kumwombea mabaya, na siku wewe utakapokosa, hayo mabaya yatamiminika kwako kama mvua ya masika, kwa maana kipimo kile kile unachompimia mwenzako ndicho utakachopimiwa. Leo nataka nikwambie, samehe. Kuna adui yako ambaye anakuja kichwani, samehe na usikumbuke tena. Kuna adui yako anakuja kichwani, mpende kwa gharama yoyote. Kuna adui yako anakuja kichwani, muombee mafanikio, muombee mambo mema kila wakati. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kunena nasi katika kipindi hiki cha habari ya kuwapenda adui. Hii ni amri, sio pendekezo, amri. Kwa hiyo Bwana unisaidie mimi, msaidie mpenzi msikilizaji wangu huyu, kama kuna yoyote anayeinuka kama adui, atakayekuja kama adui, Bwana wewe utusaidie kuwapenda, utusaidie kuwaombea katika jina la Yesu. Na ninajua kabisa utaandaa meza mbele za hawa adui, wajue kwamba tulikuwa tunawatakia mema. Haya yote ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Na sasa upokee baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii nakutakia katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sasa nikwambie tena maneno ninayokuambia kila wakati, huwezi kupata raha mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Nirudie tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen.